Mstari wa kwanza. Ni baada ya Yesu kufufuka. Wasifadhaike katika mioyo yao. Haleluya. Kwa maana mwanadamu amejaa kufadhaika, amejaa kuhuzunika. Wakati unamngojea Mungu, unakosa kuona baraka za Mungu, unaingiangwa na hofu, unaingiangwa na kutokuamini kwako kunaenda chini. Lakini Mungu anasema usifadhaike katika mioyo wako. Soma hiyo mstari wa kwanza.
Yohana 11 mstari wa kwanza.
Yohana 14 mstari wa kwanza.
Yesu akawaambia, msifadhaike moyoni mwenu. Muamini Mungu, mniamini pia.
Haleluya. Huyo ni Yesu. Wakati alienda baada ya kufufuka, alikuta wanafunzi wakiwa wanahuzunika, kwa maana mkombozi amefufuka na ako safarini ya kwenda mbinguni. Wakajiuliza, we Yesu, tumekaa na wewe hapa siku mingi, unaenda utuache na nani? Kwa maana unasema unaenda. Yesu akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, muniamini mimi, kwa maana kuna mahali ninaenda kuwaandalia. Sitakaa na nyinyi hapa, iko mahali ninaenda kuandalia huko mbinguni, kuna mahali nitawaandalia. Muniache niende, lakini msifadhaike mioyoni mwenu. Tuendelee.
Mbili, nyumbani mwa Baba yangu kuna makao mengi, kama sivyo ningewaambia, naenda kuwaandalia makao.
Haleluya. Yesu amewaambia wanafunzi wake katika nyumbani kwa Baba yake kuna makao mengi, lakini sasa ninaondoka ili niweze kuwaandalia mahali. Hata nyinyi mkitoka katika hii dunia mtapata mahali ya kukaa, mtapata mahali ya kuishi. Lakini hawakutosheka, waliingiwa na hofu, kwa maana walikuwa wanajua wanatembea na mkombozi. Walikuwa wanajua huyu mkombozi ni mkombozi wa maana katika maisha yetu. Tuendelee.
Tatu, nami nikienda na kuwaandalia makao, nitarudi tena na kuwachukua mkae pamoja nami, ili mahali nilipo nanyi mpate kuwepo.
Haleluya. Huyo ni Yesu anasemezana na wanafunzi wake, yaani mahali ameenda kutengeneza, anaenda kutengenezea mahali pazuri, ameenda kutuandalia wakati tutakaye toka katika hii dunia. Hii dunia tutaishi sisi, ni wapita njia, lakini Yesu anasema ameenda kutuandalia mahali pazuri, ameenda kutuandalia nyumba ambaye itakuwa mzuri. Mahali Yesu atakuwa, tutakuwa mahali hapo.
Mahali Yesu ametengeneza nyumba yako, mahali Yesu amekuandalia makao. Yesu anasema mahali atakuwa, atakuwa pamoja na wewe. Mahali Yesu ataenda, ataendanisha pamoja na wewe. Mahali ataanza safari, mtaanza safari na yeye, kwa maana nyinyi nyote ni wanafunzi wa Yesu. Yesu amefufuka, anaendelea kujiandaa. Lakini wanafunzi walishikwa na hofu, hawakuwa wanataka kuachilia Yesu, hawakuwa wanataka Yesu aende mbinguni, hawakuwa wanataka Yesu aende awaache. Walikuwa wanataka waishi na yeye hapa, kwa maana walikuwa wamezoea kutembea na yeye, walikuwa wanazoea kuenda pamoja na Yesu. Lakini Yesu kwa neema yake akawaambia, mimi sitakaa pamoja na nyinyi, ni lazima nitaenda kwa Baba yangu, nitarudi, lazima niende ili niweze kuwatengenezea mahali ambapo hata nyinyi mkikuja mtakaa na amani. Bwana sifiwe. Nyumba yako imeandaliwa, nyumba yako imetengenezwa, nyumba yako imetengenezwa. Wakati utakayeondoka mahali hapa, Yesu muweze kukaa pamoja na yeye. Unaweza kaa maisha magumu hapa, unaweza kaa maisha ya mateso, unaweza kaa maisha ambaye haina mwisho, ni maisha ya kung'ang'ana, lakini Yesu kuna mahali amekuandalia, kuna mahali amekuandalia, kuna nyumba amekutengenezea. Watu wamekosa kuamini vile Yesu anatupenda, vile Yesu anatutambua, vile Yesu anataka tuendanishe pamoja na yeye. Tuendelee.
5 4. Ninyi munajua njia ya kufika ninakoenda. 5. Tomaso akawaambia, Bwana, sisi hatujui unakokwenda, tutaijuaje njia?
Tuendelee tu.
6. Yesu akawaambia, mimi ndiye njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba isipokuwa kupitia kwangu.
Haleluya. Hawa ni watu ambaye walikuwa wamekaa na Yesu, lakini hawakuwa wanamtambua, walikuwa wamemzoea, kwa maana inawafanya ili hawaandithie habari. Tomaso anasema mimi sijui njia, mahali unaenda mimi sijui njia, tutaweza kujua namna gani? Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na uzima, hakuna wezaye kukuja kwa Baba yangu ila kupitia kwangu, ila kupitia kwa Yesu. Yesu ndiye njia ya uzima wa milele. Watu wanaweza kosa kujua njia ya Yesu. Watu wanaweza kujua mkombozi ni nani. Mwokovu anaweza kaa maisha ambaye hamtambui Yesu, hajui njia ya uzima, lakini anaelezewa mzuri, njia ya uzima ni Yesu.
Kama unamjua Yesu, huyo Yesu ndiye njia ya uzima. Hakuna njia ingine, ni kumtambua Mkombozi. Hawa watu wakaingiwa na hofu, wakitazama vile Yesu alikuwa anaponya watu, vile Yesu alikuwa anahudumia watu, vile Yesu alikuwa anatembea akifufua watu. Wanafunzi wakakosa kuamini, wanafunzi wakaingiwa na hofu, wakiimagine huyu Yesu ndiye aliyemfufua Lazaro, huyu Yesu ndiye aling'oa mapepo, huyu Yesu amefanya mambo mingi, huyu Yesu haufanya mbali inamsikia. Wakatafakari, wakashindwa, kutakuwa namna gani kama tutakuwa na huyu Yesu? Enda mstari wa 12.
Amin, amin nawaambia, yeyote anayeniamini mimi, kazi ninazozifanya naye atazifanya. Naam, na atazifanya kazi kubwa kuliko hizi, kwa sababu mimi naenda kwa Baba.
Haleluya. Huyo ni Yesu. Wakati aliangalia akaona wanafunzi wake wananung'unika, hawana imani, hawana uwezo. Akawaambia, yoyote atakayeniamini mimi atafanya kazi kubwa, atafanya mambo makubwa kuliko haya ninafanya, ataponya wagonjwa kuliko vile ninaponya, atavuvua wafu kuliko vile ninavuvua. Haleluya. Yesu ametupa mamlaka. Yesu ametupa mamlaka ya kufanya kila jambo. Ile jambo unasikia ni ngumu katika maisha yako, unaweza kuinenea na itoke. Ile jambo unaweza, ile ugonjwa unasikia imekulemea, unaweza mambo yote kwa yule akutiaye nguvu, naye ni Yesu. Watu waache kujidharau. Haleluya. Tumepewa mamlaka, tumepewa uwezo, tumepewa nguvu, tumepewa uwezo katika mawazo yetu, tumepewa nguvu, tumepewa mamlaka. Haleluya. Juzi nilipatana na dogo mmoja, akaniambia mama yake amegonjeka, hata haongei, amepelekwa hospitalini. Nikamuuliza, unaamini Mungu? Huyu Mungu tuliye naye mahali hapa, huyu Mungu huwa anatembea mahali popote. Amini na tuombe, na atatoka kwa hiyo hospitali akiwa mzima. Wakati tumeomba tukaachilia uwezo, ikatembea katika hospitalini, huyo mama amerudishwa nyumbani akiwa mzima. Vile vile Mungu ametupatia mamlaka, vile vile Yesu ametupatia uwezo wa kunenea hali na inapinduka. Hii sio wakati wa kujirudisha nyuma. Hii ni wakati wa kunena kiungu, wa kuamini Mungu. Yote inawezekana, yote unaweza ongea. Hii hali niko, naomba Mungu iniondokee, kwa maana Mungu amekupatia mamlaka. Tumepewa uwezo, tumepewa nguvu. Tuendelee.
13. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba apate kutukuzwa katika Mwana.
Haleluya. Yesu anasema yeyote mtakayeomba kwa jina langu mtapatiwa. Lolote mtakayeomba na kuamini, Yesu atawapatia. Ukiomba amani, Mungu atakupatia. Ukiomba nguvu zake, Yesu atakupatia. Ukiomba uponyaji, Yesu anakupatia. Ukiomba utakatifu, Yesu atakupatia. Ukiomba nguvu zake zitembee pamoja na yeye, Yesu anakupatia. Kwa maana ametupa uwezo wa kutembea pamoja na yeye. Hii ni wakati wako wa kuhitaji hizi nguvu, wa kuhitaji mamlaka ya kunenea hali, kwa maana Yesu amekupatia ruhusa. Lolote unaomba kwa jina lake, lolote unaitisha, Yesu ako na uwezo wa kukupatia. Hii ni wakati wako wa kuongea na Yesu. Bora utakase mawazo yako, bora ujitakase, bora utakase hata midomo yako, bora utakase mikono yako. Mungu anataka utakatifu. Mungu anataka utembee na utakatifu wake, ili nguvu za Mungu ziweze kukujaa, ili Roho Mtakatifu haweze kukujaa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mkijua huyu Mungu mtafanya mambo makubwa. Mkijua kutembea na huyu Yesu, kuna jambo kubwa mtafanya, kuna uwezo mtafanya, kuna nguvu mpya mtapokea. Kuna njia ambazo tunafaa tuambie Mungu atuoneshe kupitia njia ambazo ni za kutembea na Yesu. Unakaa ukitubu, unakaa ukiwaza wema wa Mungu, unafaa ukitafakari wema wa Mungu. Haleluya. Utakuwa unatembea unasikia nguvu za Mungu zinashuka. Ukitakasa mawazo yako, ukijiunganisha na Mungu na Yesu, nazo nguvu za Mungu zinashuka ndani yako. Hata kama uko wapi, unaambia Mungu, ninataka utakaso wako, ninataka Yesu niendanishe pamoja na wewe. Yesu, ninataka uwepo wako unitawale katika maisha yangu. Kwa maana hali zinarudishanga watu nyuma. Mapito inaweza fanya usione nguvu za Mungu. Unaweza pitia mambo, unaweza pitia mateso mingi, unaweza amini Mungu lakini ukose kuona huyo Mungu. Lakini Yesu ako pamoja na wewe. Yesu, nguvu za Mungu, utamani kutembea na nguvu za Mungu, utamani kuendanisha na Mungu, utamani kuongozwa na Roho Mtakatifu, hata kama hali iko namna gani. Watu tamani utajiri, watu tamani pesa, watu tamani mambo makubwa, wanakosa kutamani Yesu.
Unaweza tamani kujenga nyumba kubwa, unaweza tamani upate shamba, unaweza tamani mambo makubwa, unaweza tamani uwe na pesa mingi, unaweza tamani upate simu mzuri, lakini ukose kutamani huyu Yesu, ukose kumuonea nafasi katika rohoni mwako, uikose tu kwa maana unatamani mambo makubwa, unatamani mambo isiye kubwa, mambo makubwa isiye na Mungu. Umekosa kumtafuta Mungu, umekosa kupitia njia za Mungu ili utafute pesa, ili utamani pesa. Watu wanatamani mambo makubwa, mambo makubwa, wanatamani kazi kubwa, wanatamani waone wakiendesha magari, wanatamani waone wanafanya kazi kubwa kubwa, lakini hauna saa ya kutamani Mungu. Umuonie saa, uombe, uambie Mungu, kweli unastahili katika maisha yangu. Yesu, unastahili kuendanisha pamoja nami, unastahili katika maisha yangu, unastahili katika watoto wangu, unastahili Yesu. Watu hawana saa, hawana saa. Lakini sasa sinaona mambo makubwa, sinaona vile Yesu hajawatendea, sinaona vile huyu Mungu hajakuja, sinaona huyu Yesu atakuja siku gani, sinaona huyu Yesu, nimeombewa siku mingi sijamuona huyu Yesu. Kwani huyu Yesu atakuja siku gani? Oh Jesus. Hii ni wakati wako wa kuweka maisha ndani ya Yesu. Hii ni wakati wako wa kumtamani Yesu. Usitamani mambo makubwa, lakini kwanza tamani Yesu. Tamani Yesu haingie ndani yako. Tamani Yesu utembee kwa njia zake. Tamani Yesu hakujaze na nguvu zake. Tamani Yesu hatawale maisha yako. Tunajifunza kitu moja tu. Wakati unaangalia katika maisha yako, unaona uko na afya au yuko mgonjwa, watoto ni wazima, jamii yako ni wazima, uko na jambo ya kumwambia Mungu, uko na jambo ya kuambia huyu Mungu, kweli Mungu umetenda maajabu. Kuna mambo ambayo hujatenda, lakini Yesu nimekuona umetenda maajabu. Jamii yangu, watoto wangu wako na amani, watoto wangu hawajawalawazwa katika hospitali. Sijui kama mnaendanga katika mahospitalini, naona vile watoto wamelazwa vitandani, wengine wamewekwa mipira, wengine wavumui. Kuna wazazi na wao hawavumui, wamewekwa mashini. Kuna mzazi na yeye hawezi toka kwa kitanda, lakini wewe uko mzima, uko na mzima, unatembea, unakula mzuri, unavumua mzuri, lakini hauoni Mungu, hauoni Yesu vile amekutendea, hauoni wema wa Yesu, hauoni vile Yesu amekutunza, hauoni neema ya Mungu vile imeendanisha pamoja na wewe. Lakini tunatamani mambo makubwa, tunatamani ile mambo makubwa, tunatamani hata kuendesha gari, tunatamani hata tujenge ghorofa, tunatamani hata tununue shamba, tunatamani tuende mbali na magari zetu.
Kutamani Mungu, tumekosa kumtamani huyu Yesu. Naye anasema ametuachia mamlaka, ametupatia uwezo, ametupatia nguvu, ametupatia nguvu zote. Kama Yesu amekupatia nguvu na mamlaka, unaweza ongea katika maisha yako, unaweza nyamaza, upindua hiyo maisha, uambie wewe maisha umenikalia sana, uambie hii hali umenizoea sana. Kwanza umtamani Yesu ili mamlaka ikuingie ndani yako, uweze kuongelesha hali, uongeleshe hali yako, uambie hali umenizoea sana, hii mapito napitia, hii mapigo napigwa, ifike mwisho. Haleluya! Hii ni wakati wako sasa. Hii sio wakati wa kuangalia nyuma, ni wakati wa kumfuata Yesu, wakati wa kumtafuta Yesu na ukweli. Haleluya! Mumtambue Yesu, mtambue Yesu na nguvu zake, kwa maana aliongea na wanafunzi wake akawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu, msiwe na hofu, kwa maana mimi Yesu, mimi ninaondoka mahali hapa, mimi ninaenda nikawatengenezee mahali mtakuja kukaa pamoja na mimi, kukaa karibu na mimi, kwa maana nikikaa na nyinyi hapa mtanizoea. Kwa maana wanafunzi wake hawakuwa wanamtambua Yesu na wanaendanisha na yeye. Ndiposa Yesu akawauliza, mimi mnasemanga mimi ni nani? Wengi hawakumjua, hawakumtambua, kwa maana wamemzoea sana. Wengine wanamuita nabii, wengine wanamuita mwalimu, wengine wanamuita majina makubwa, lakini Peter akatambua huyu ni Yesu, huyu ni mwana wa Mungu. Naye Yesu akamwambia, mahali huko nitajenga kanisa kubwa, ndani yako nitajenga mwamba, naye mwamba ni kanisa kubwa, kwa maana umenitambua. Unaweza tembea kwa maana unasikianga Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekuwa jina ya kawaida. Yesu asifiwe imekuwa ni jina ya kuzoea. Hautaki kujua ndani yako huyu Yesu ni nani, huyu Mungu ni nani, huyu Yesu yeye ni nani katika ndani yangu, ninambeba kwa njia gani? Ndiposa wengi kwa maana wamezoea hii jina, anaweza toka mahali hapa na aende atende dhambi, anaweza toka kanisani na kwa maana hajajua huyu Yesu, hajamtambua Yesu na nguvu zake, aende na atende dhambi. Utamuona Sunday tena aingie, na akitoka tena, kwa Yesu ataenda atende dhambi, kwa maana amezoea Yesu, hajamjua Yesu ni nani ndani yake. Alisema ametuachia mamlaka, ametuachia mamlaka. Huenda John 3:16. John 3:16.
John 3:16 inasema hivi: kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Haleluya. Huyo ni Mungu ambaye anatupenda, ambaye Yesu anatupenda. Mungu akamtoa mwana wake ili akuje akufe kwa sababu ya dhambi zetu. Na Yesu anasema yoyote amwaminie hatapotea, bali atakuwa na uzima wa milele. Kumwamini Yesu itafanya uwe na uzima wa milele, kutafanya upate uzima. Kwa maana Yesu, kwa maana Mungu alimtoa ili akufe kwa dhambi zetu. Haleluya. Ni upendo wa aina gani huyu Mungu alipenda nayo? Upendo mkubwa. Kwa maana ukiambiwa utoe mtoto yako haiwezekani, utasikia ngumu. Nikiambiwa nitoe Grace, hapana, haitawezekana, nitasikia ngumu. Haleluya. Lakini Mungu aliutoa mwana wake wa pekee tu. Wacha mimi niko na wanne, yeye alikuwa wa pekee, lakini sababu ya upendo, ili upate uzima, ili upate kukombolewa, ili upate kuona uzima wa milele, Mungu akamtoa. Haleluya. Hii ni upendo wa ajabu. Ukiona huyo mtoto inafikanga wakati wa sifa, anakimbia kwangu na hakuna kukaa chini, ni kubebwa juu juu. Anajuanga sifa ikianza naenda kubebwa. Tunaluka na yeye, nikikaa chini anaambia amuka. Hakuna kukaa chini. Haleluya. Naye Mungu ako zaidi, ako zaidi vile unavyopenda mtoto, naye Mungu anakupenda zaidi. Huwa anakushikilia usianguke. Vile unaonanga mtoto nikishika hivi asianguke, namshikilia, anakaa hivi, anajirusha hivi, anajua ameshikwa na baba yake. Haleluya. Lakini Mungu na yeye huwa anatushikilia hivi. Saa zingine tunatupa mateke, saa zingine tunasema huyu Mungu nimemngojea siku mingi. Anakushikilia tu, anakushikilia tu. Unasema nimekungoja na sijakuona. Hey, Mungu na yeye ni wa huruma, hataki uanguke. Anakushikilia usianguke kwa dhambi. Anaendelea na kukushikilia, anakushikilia. Inafika mahali unasema hutaki kwenda kanisani, naye Mungu anakushikilia tu ili usianguke. Vile unaonanga mzazi akishikilia mtoto asianguke. Naye Mungu ni wa ajabu. Mungu neema yake iko namna hiyo, anatushikilia Tusiweze kuanguka, tusiweze kuangamia. Anatushikilia, anatuongoza, anatutia nguvu. Hata ukose kukuja kanisani, Mungu anakushikilia, anakushikilia. Hata ukose kuomba usiku, unaweza sema umechoka sana, ulale. Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Unafanyanga hivyo, unasikia uchovu, hautaki kuomba, unajiwekelea ku. Nasema Mungu tuonane asubuhi. Lakini kwa neema ya Mungu anakushikilia, anakulinda, anakuongoza, anakuamsha asubuhi ukiwa mzima, anakuongoza, munaendanisha na yeye, anachunga jamii yako, anakuongoza popote munaenda, hata kama umutambui, hata kama umekosa kumuomba, hata kama umekosa kumwabudu, Yesu anasema nitakushikilia ili usiangamie. Haleluya. Maandiko inasema kesheni na kuomba ili msiingie kwa majaribu. Haleluya. Umekesha siku ngapi? Hakuna. Haleluya. Lakini huyu Mungu anakushikilia. Hata kama hujakesha, Yesu anakushikilia. Hata kama hujaabudu, Yesu anakushikilia. Neema ya Mungu inakutosha. Neema ya Mungu inaendanisha na wewe. Neema ya Mungu inaenda na watoto wako. Wanaenda shuleni na wanarudi. Ni kwa sababu ya Mungu. Ni kwa neema. Tukijifunza kukaa na huyu Yesu, ukijifunza kuwaza Mungu, kutafakari wema wake, utakuwa unatembea ukisema Yesu, kweli unastahili, wastahili sifa, wastahili utukufu. Haleluya. Usingojeange ati kuja kanisani tu. Kila siku, kila saa, jitanishe na hii jina. Tafakari wema wa Mungu. Ambia Yesu, kweli unanitosha. Wewe Yesu unanitosha. Asubuhi, kila saa wewe ni Mungu, kila saa unastahili kuinuliwa. Tafakari kutembea pamoja na yeye. Tafakari kuishi maisha yake. Kuna siku zinakuja, maandiko inasema mtumikie Mungu, kwa maana kuna siku za ubaya zinakuja, kuna siku za maumivu zinakuja. Umtumikie Mungu, ufanyie Mungu kazi, fanyie Mungu kazi, kwa maana siku ya ubaya inakuja na iko njiani. Haleluya. Hii sio wakati wa kukaa chini tu, ni wakati wa kufanyia Mungu kazi, kwa maana hii siku ya ubaya haujui itakuja na ubaya mgani, haujui itakuja namna gani. Ndiposa anasema umtumikie Bwana wakati uko na nguvu. Hiyo nguvu tumikia Mungu nayo. Wakati uko na pesa, hiyo pesa itumikie Mungu, kwa maana wakati utakuwa huna, Yesu atakuhudumia. Naambia Yesu, kumbuka. Yesu nakukumbusha hii. Yesu nakuambia nilifanya hii na hii. Yesu nilitenda hii. Yesu nilikutolea hii. Yesu nilifanya hivi. Yesu nilienda hivi. Hii ni wakati wako. Uchague ni njia gani?
Ni ya kumtumikia Mungu, ni ya kumuishia Mungu. Ningeulizwa, tungekaa kama watu ambaye wanamuogopa Mungu, tungekaa tukitamani njia za Mungu. Kuna kutamani njia za Mungu, kuna kutamani kukaa na Yesu karibu, kwa maana utatamani mabaya, hautawaza mabaya. Wakati unatamani kuishi pamoja na Yesu, hakuna mawazo ingine itakuingia. Utatamani wema wa Mungu asubuhi, mchana yote. Hakuna roho mbaya itakuingia, hakuna roho chafu itakuingia. Roho Mtakatifu atakujaza na nguvu zake. Hata kama uko hali gani, Mungu atakujaza na furaha yake. Neema ya Mungu itakaa juu yako. Neema ya Mungu itakuongoza. Nataka tukitoka mahali hapa, uambie Mungu, ninataka kuanzia leo nitafakari wema wako, nitafakari vile Mungu bali umenitoa. Yesu ametutoa mbali na ametushikilia, ametushikilia. Ukiangalia matendo yote Yesu amekufanyia, ukiangalia Mungu yote amekutendea, hata kama uko hali gani, uko na uzima, uko na afya. Hiyo ni muujiza mkubwa kabisa. Haleluya. Hii ni wakati wako sasa, ujiandae, ukae karibu na Mungu, utamani kuishi pamoja na Mungu, utamani njia za Yesu, utamani kutembea na Mungu, utamani utakatifu wa Mungu, utamani Roho Mtakatifu hakujaze na nguvu zako. Nguvu za Mungu zikujae. Haleluya. Juzi nilitembea Nairobi, na nikiwa Nairobi nilikuwa natamani vile Mungu ameniongoza. Ilikuwa inaelekea saa 3, nikaambiwa na kutuma Nairobi. Nikajaribu kusema hapana, nikaambiwa utaenda. Haleluya. Utaenda. Utaenda. Nikamwambia, masaa zimeenda sana, si twende asubuhi? Kaambiwa hapana. Haleluya. Lakini neno ikanikujia, ninaweza mambo yote kwa yule anitiaye nguvu. Nikamwambia nitaenda. Nitaenda hata kama sijui ni wapi na ni usiku. Na nikaanza safari. Nilikuwa nafika huko saa 4 ya usiku. Nikaanza kuulizia Tiru iko wapi? Haleluya. Tiru iko wapi? Bwana sifiwe. Lakini kwa maana niko na Mungu, nikaambiwa ni Tiru, kalia hapa, nitakupeleka hapo. Haleluya. Nikabebwa, nikapelekwa hapo. Hiyo mzigo ilikuwa inaenda Narok. Nikapigiwa simu, uko wapi? Mzigo umepeana? Kasema hey, kweli mzigo inangojewa Narok. Haleluya. Lakini kwa maana niko na Mungu ndani yangu, Nikasema we Yesu utaniongoza mpaka wakati nitarudi kwa nyumba. Haleluya. Niko Nairobi saa hii, naona ngoroba zote zinatoshana. Ninauliza kwani niko wapi? Haleluya. Niko wapi? Nimezoea kwenda mchana, lakini saa hiyo ni usiku. Unaonanga kigoroba kinaenda ufu, kingine ufu. Ai. Lakini neema ya Mungu ni ya ajabu. Niliongozwa nikaambiwa sasa njia ndio hiyo, urudi. Haleluya. Barabara nikakanyanga kabisa kwa nyumba saa 6. Haleluya. Na nikaambia Mungu ni asante. Huyu Mungu ndio tunahitaji. Huyu Mungu ndio tunahitaji, kwa maana sisi ni wajasiri wake. Ametupatia nguvu, ametupatia uwezo, ametupatia nguvu zake. Kwa yule hatupatiaye nguvu tutaweza mambo yote. Kwa yule hatupatiaye uwezo tutaweza mambo yote. Haleluya. Yesu ni Bwana. Bwana wabariki na watende mema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tutamani kukaa katika njia za Mungu. Tumtamani huyu Yesu. Tumtamani kila saa, kila dakika, kwa maana ni Mungu wa neema. Kuna mahali atatupeleka, kuna mahali ataenda tufikishe. Tunaweza kuwa hatuna uwezo, tunaweza kuwa tumefika mwisho, tunaweza kuwa hatuoni njia, tunaweza kuwa tumeona ni kwamba hatutafanikiwa, lakini Yesu ako njiani, ako njiani. Huyu Mungu ambaye tunaamini mahali hapa, huyu Mungu ambaye tunaitisha katika maisha yetu, huyu Mungu ambaye tumemtamani siku mingi, wacha siku ya leo atutembelee. Tukubali tu tutamani wema wake, tukubali tu tutamani nguvu zake, tutamani tu kuendanisha pamoja na yeye, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Ametupatia mamlaka. Hakuna chochote kitaweza kukaa mbele yetu. Hakuna chochote kitaweza kutuzuia, kwa maana Yesu akienda ametupatia mamlaka. Yesu amefufuka, lakini wakati ameanza safari ametupatia uwezo, ametupatia nguvu mpya. Kwa hivyo ukitoka hapa ujue uko na mamlaka, uko na nguvu mpya, uko na uwezo wa Mungu, uko na nguvu za kuhamisha milima. Kama ni kazi unataka, uko na uwezo. Kama ni mambo makubwa unataka, Yesu ametuachia uwezo. Yesu ametuachia uwezo. Uende unenee hiyo hali sasa. Uende uongee na hali. Uambie Mungu, ninataka hii hali niondokee kwa jina la Yesu Kristo. Na uweke imani, kwa maana ametuachia Roho Mtakatifu hawe msaidizi wetu. Ukitembea na Roho Mtakatifu ataweza kukusaidia, ataweza kukupigania. Hakuna nguvu zitakuja kinyume yako, hakuna uchawi utaweza kukuja kinyume yako, hakuna mamlaka ingine itakuweza.
Ukitoka na kwenda nyumbani, ujibebee nguvu, ujibebee hii mamlaka, ujibebee hii Roho Mtakatifu. Uende ukiingia kwa hiyo nyumba yako, unajua nyumba yako iko namna gani. Uende unene vile unataka kukaa, vile unataka maisha yako iwe. Uende utamuke, kwa maana Yesu amekupea hiyo mamlaka. Wakati amefufuka, ametuachia mamlaka, ametuachia mamlaka, kwa maana ni Mungu mwaminifu. Asante Mungu, maana wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ni asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako Mungu wetu. Tunakuita Ebeneza, tunakuita Mungu ambaye asiyeshindwa. Asante Jehova, tumekuona Mungu tangu asubuhi, tumeona neema yako, tumeona ushindi wako Jehova. Hizi sifa zote Mungu tunakupatia Jehova. Tumekuona na mhubiri wa asubuhi, tumekuona na mtumishi wa asubuhi, tumekuona na mwimbaji wa asubuhi. Bwana Yesu, tunakupa sifa, tunakupa utukufu Bwana Yesu. Ni asante Mungu. Yesu ukasema unatupatia mamlaka, umetupatia uwezo. Hey Mungu, katika uwezo nimepinga kila nguvu zote, kila roho isiyo ya Mungu haina uwezo, haina nguvu. Nimepinga sasa, nimeishika nyara, nimeishika nyara kwa jina la Yesu. Naachilia nguvu za Mungu zitembee na watu wako, zitembee na watu wako. Kila mapepo ya kujituma haina uwezo, haina uwezo. Nimepika na radi ya Mungu, nimepigwa na radi za Mungu kwa jina la Yesu. Yesu unaweza, Yesu unaweza. Hawa watu na waombea neema yako, na waombea urejesho wako. Chochote kimepotea, chochote kimeibwa, hey Mungu warejeshe. Chochote kimeibiwa miaka mingi, ewe Yesu warejeshe, uwarejeshe Yesu, kwa maana Yesu umejaa huruma, umejaa neema Yesu. Ninaomba sasa, naachilia nguvu zako, naachilia uwezo wako Mungu wetu. Neema yako Mungu ikashuke, neema yako Yesu ikashukie watu wako, neema yako Yesu ikashukie watu wako kwa jina la Yesu. Naachilia mamlaka ya Yesu, naachilia mamlaka ya Yesu. Mkitoka mahali hapa, Yesu akawakumbuke, neema ya Mungu ikawakumbuke. Mpokee nguvu za Mungu, mpokee nguvu za Mungu, mpokee uwezo wa Mungu, mpokee uwezo wa Mungu, mpokee uwezo wa Mungu. Kila roho yote ya umasikini, kila roho yote ya ufukara, kila roho yote ya kushindwa, kila roho yote iko kinyume na nyinyi, kila roho yote iko katika hii anga, nimeishika nyara sasa, nimeishika nyara sasa, nimeichoma na Roho Mtakatifu, nimeichoma na moto wa Yesu, nimeichoma kwa jina la Yesu. Haina uwezo, haina nguvu sasa, haina nguvu sasa, nimeitupa kuzimu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Pokeeni nguvu za Mungu, pokeeni uwezo wa Mungu, pokeeni uwezo wa Mungu. Mtembee na mamlaka ya Mungu, mtembee na nguvu za Mungu. Popote mtatembea, Yesu awatawale. Popote mtaenda, muende na malaika wa Mungu.
Katika nyumbani mtembee na uwepo wa Mungu. Katika jamii yenu mtembee na uwepo wa Mungu. In the name of Jesus. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Oh yes. Oh, ni asante Mungu. Asante Mungu wetu. Ninajua Mungu tumekungojea Yesu. Tumekungojea. Tumekungojea Mungu. Tumekungojea siku mingi. Tumekungojea siku mingi. Tumekuamini siku mingi. Tumekungojea utende. Tumekungojea Yesu ubadilishe katika hii hali. Utubadilishie hii hali Yesu. Tumekaa katika jangwa miaka mingi Mungu wetu. Tumekaa jangwani, lakini Yesu tumetosheka. Ifike mwisho hii jangwa tumekaa, ni ifike mwisho. Yesu, tumekuamini, tumekuita, tumekuita Yesu, tumekuita Yesu, tumekuamini siku mingi, lakini Yesu unasema unakuja. Yesu kasema unakuja. Yesu kasema tukuamini Yesu. Yesu kasema tukuamini tu, utaenda kutenda. Tukuamini Yesu tu, utatenda makuu, utatenda makuu katika maisha yetu. Utapindua hali, utapindua hii maisha, utapindua maisha yetu. Tunakuomba Yesu, tunakuheshimu, tunakuheshimu Mungu, tunakuheshimu Mungu. Mahali tumepitia, mahali tumepitia, tumeenda bila viatu, tumeenda bila viatu Yesu. Na Yesu tumechoka, Yesu tukachoka na hii safari. Hii safari imeonekana Mungu ni kama tumechoka, lakini Yesu tunakuomba utushike mkono. Tunakuomba Yesu utushike mkono wetu. Oh yes. Ukikosa kutushika Yesu, Yesu tutaangamia. Ukikosa kutushika, oh Yesu, Yesu tutaanguka. Ukitoka kutushikilia Mungu, Yesu tutateleza, tutaingia kwa matope, tutaingia kwa mitaro Yesu. Lakini Yesu tunakuomba, tunakuomba Yesu utushikilie, tushikilie, shika mikono yetu. Tunakuomba Mungu, tunakuamini, tunaamini kazi, tupate kazi. Kuna watu wanaamini Mungu wapate kazi mahali hapa. Yesu, unajua shauku ya mioyo yetu, unajua mahitaji ambaye iliye ndani yetu. Yesu unaitambua. Kuna watu wanakulilia ili wapate kazi. Kuna watu wanakulilia Yesu ili Bwana uende upindue hii hali ngumu, hii mateso Mungu ifike mwisho, ifike mwisho. Ninakusihi, wewe ni Baba, wewe ni Baba yetu, na hakuna mwingine kama wewe Bwana. Hakuna wezaye kama wewe Mungu. Wewe ni muweza yote. Yesu, umetupigania vita mingi. Kama sio Mungu, oh Yesu, tungeangamia. Kama sio Yesu, Yesu tungefika mahali tumefika. Yesu katushikilia, na bali Yesu tuko na wewe. Tunakuomba Yesu, hii neema umepea watu wengi. Bwana Yesu, tupatie hii neema. Hii neema Mungu, tunakuomba Yesu, utuhurumie, utupatie hii neema, utuondolee mateso. Yesu, tuhurumie, utuondolee hii mateso. Hii mateso imetuangamisha siku mingi. Oh Jesus, my Father, Yesu, tuondolee tu. Ukipenda Yesu, tunakusihi, tunakusihi Yesu, angalia hii mahitaji tuko nayo. Hata mimi niko na hitaji kubwa, hata walio mahali hapa Yesu wanakulilia Yesu. Yesu ushuke ndani yao, unajua mahitaji yao Yesu, unajua mahitaji.